Wewe kweli Yesu ni rafiki kwetu, ambao tukikwambia haja zetu huwa unatusikia. Na asubuhi ya leo tumekuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, tukijua leo utakutana na haja za mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninateka nyara malkia wa anga, ninateka nyara mkuu wa nchi kavu na baharini na makusanyiko ya maji mengi, ninawafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu mapepo wachafu, marohani wote, mashetani na kila ngazi zao, ninawafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaingia kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa, ninawafuata wachawi na washirikina wote, rakabosana na makatara kabo. Kila mtu fungua mdomo wako sasa, rakabosana na makatara kabo, anza kunena kwa lugha kila mtu. Yama baba baba baba, rakatara baba baba, yama baba baba baba, achia mwili hewani sasa, roko bosa katara baba baba, yama baba baba baba, rakatara baba, rakabosana na makatara kabo, yama baba baba baba, roko bosa na makatara kabo, yama baba baba baba. Nasambaratisha nguvu za giza, nasambaratisha mashetani wote, mapepo wachafu na wafyekelea mbali kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Roho za usingizi na uzito nazifyatua kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rakabosana na makatara kabo, rakabababababa, rakabababababa. Imeandikwa, nami nitang'oa moyo wa jiwe uliomo ndani yenu na kuwapa moyo wa nyama. Rakabosana na makatara kabo, na unang'oa moyo wa jiwe, na ng'oa moyo ya jiwe ambao haisikii neno la Mungu, na ng'oa moyo ya jiwe, moyo wote ya jiwe, ng'oka, ng'oka kwa damu ya mwana kondoo, ng'oka, achia ndani ya watu hao. Rakabosana na makatara kabo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, omba na bidii sasa. Yakabosana na makatara kabo, roko baba baba baba. Hapa hakuna wagonjwa, omba kwa bidii. Rakabosana na makatara kabo, yakababa baba baba, rakatara baba baba, yamakayana baba baba. Hakuna dini hapa, hakuna kanisa hapa. Chakachua pia mashetani, pia yote, teketeza roho zote za mzigo, utakuja mbele zao. Roho na makatara kabo, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nachia moto. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao, na mimi leo kwa damu ya mwana kondoo ninawasha moto, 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 moto wenye macho, moto usiovumilika. Nateketeza mashetani wote, nateketeza machoka wote, navunja vunja vikao vyao, nasambaratisha antena zao, nateketeza leo, naharibu mawasiliano yote na kishetani kwenye anga hili, navunja vunja leo walinzi na pepo, walinzi na joka wanaolinda watu hapa ili wasisikie neno la Mungu. Yama baba baba, rakabosaika na makatara kabo, roko baba baba baba, rakatara kabo, yama baba baba baba, rakatara baba baba, yama baba baba. Moto wake, moto wenye macho, Mungu wetu moto unao. Imeandikwa, na leo nawasha moto, moto wa Mungu unao, moto wenye macho, na tafuna tafuna mashetani wote, na tafuna tafuna majoka wote waliofunga maisha ya watu, kamba zote nateketeza zote, na kata kata kamba za chuma, kamba za mateso, kamba za balaa, kamba zote. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, leo napanda roho ya nyama na kusikia neno la Mungu na kaposhenga na makatara kapo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kutangaza ya kwamba Bwana Yesu anatamalaki. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, Roho Mtakatifu yuko katikati yetu, anatenda kazi katikati yetu kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Sema amen. Kama uko hai sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi kwa jina la Yesu. Nimesema usimpigie MCA makofi hapa. Hatutaki makofi ya MCA. Tunataka makofi ya mfalme wa wafalme, ya Bwana wa mabwana, ya mzee wa siku, ya mwanzo tena mwisho, aliyeziumba mbingu na nchi, yuko katikati yetu. Mpe kelele za shangwe, kelele za shangwe kwenye nyumba. Leo ufufuo uzima. Amen. Amen, Naomba usalimie aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Najua watu wengine wanaogopa tu, walikuwa wanaulizana hivi mbona mnasalimiana? Jana nikaongea na mtu fulani nikampata mahali, nikamwambia nakuuliza swali, ushaiona mgonjwa ako na korona? Ushakutana naye ukakaa naye akakwambia nina korona? Nani amekutana na mmoja? Hebu nipungie mkono nikuone. Wewe ambao umekutana na mtu ambaye alikwambia mimi kabisa niko mgonjwa na dalili ndizo hizi. Nani amekutana na mgonjwa ambaye anaumwa na kichwa? Mtu anaumwa na kichwa, inua mkono. Hakuna wapo. Mtu ambaye amekutana na mtu ambaye ako na malaria, hebu inua mkono. Aha. Mtu ambaye amekutana na mtu ambaye anakohoa kohoa, manake ni mgonjwa wa kukohoa. Kumbe hizo zipo. Lakini hii ingine haujaiona. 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 Manake tumedanganywa basi. Na ukweli tutaujua tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie tunaye Yehova. Tunaye Mungu mbinguni ambaye hawezi akadanganyika, na pia yeye huonyesha watumishi wake kile kinachoendelea. Mambo yote ambayo yanatendwa sirini itafichuliwa nje na tutaiona wazi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi unapoenda kukaa sasa, ili tuweze kusikia neno la Mungu. Naomba ukae sasa. Niwaletee salamu makao makuu, si ndio? Mmezipokea mamlaki salamu za huko? Si mnipungie mkono kama mmezipokea basi. Mama Grace aliwasalimia sana, baba alitumana akasema msalimiwe na wachungaji wengine, especially Askofu Amos, Askofu George na familia zao walitumana salamu za kipekee. Amen. Mzipokee kwa jina la Yesu. Asante kwa ajili ya wale walituombea. Mambo yamekuwa mazuri zaidi. Baba anaapishwa wiki hii kuwa mbunge. Amen. Wacha wivu. Kama unataka makofi kupiga piga. Kama hutaki wewe wacha tu. Usijaribu kupiga makofi kama haitoki ndani. Haiendi popote. Amen. Kile kizuri ni kile kinatoka moyoni. Sio kuna mtu unaweza kaa naye akwambia, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, ninakupenda. Lakini ndani anawishi ungekufa last year. Mpaka anaomba, jamani, mbona hakugongwa na baiskeli? Anashindwa umetokea tokeaje? Lakini leo nataka niongee kuhusu roho nyuma ya tatizo. Roho nyuma ya tatizo. Sema amen. Kama uko present, sema amen. Kama unanisikia sema amen. Pia nikitesti nijue kama nasikika kule. Kama unasikia sauti yangu vizuri sema amen. Aha, kumbe. Kwa hiyo tunaelewana, si ndio? Kwa hivyo maneno yanasikika vizuri. Roho nyuma ya tatizo. Tunajua kwamba maneno ya Mungu huhifadhiwa moyoni, na ili maneno yatunzwe